Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ushahidi hapa wa picha
Yep.
ya mdada ambaye alihusika katika sasa au kwamba ya mdada ambaye anaonekana kwenye picha ambazo zilivuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio Kajala bali ni huyu ambaye unamuona hapo, au sio?
Okay. Watu wanadai hivyo.
Watu wanadai hivyo kwamba yule bwana mdada ambaye yupo kwenye zile picha za mkao ambao sio picha za utupu zile, na watu wakasema ni Kajala.
Okay.
Basi watu wanasema sio Kajala kwa sababu muhusika yupo na ndo huyu hapo.
Okay.
Wanasema kitu cha kwanza kwanza kwenye hiyo picha unaona ni tatuu ya hapo shingoni.
Okay.
Tatuu ya hapo shingoni kama ambavyo inaonekana ya huyo mdada. Basi kwa yule pia mdada ambaye sasa yupo kwenye zile picha chafu zile ambazo watu wanasema ni Kajala, hiyo tatuu pia ipo shingoni hapo.
Yeah. Okay. Kwa maanake
Lakini sasa Kajala pia naye ana tatuu shingoni ile ya H, hajaifuta hadi leo.
ile ya H Harmonize ya. Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kumbe unatakiwa ufute haraka haraka bwana, kabla hajaja mambo mengine.
Mambo sijakaribika sure. Wewe ndio tattoo asingekuwepo nayo, haya yote watu wasingefikiria, kuna mtu alipoona tu ile tattoo ya shingoni akamini sema ndo yeye, unaona.
Akajua ni yeye.
Lakini huenda pia hata huyu ambao wanamsema tusije na sisi kaonekana sisi tupo tumeenda straight kwamba ndo yeye, hiyo picha ambayo wanafananisha, kumbe kutata ni mtoto wa kiongozi, sisi tukapata kesi ndugu yangu.
Unaona bwana?
Umeona watu wana manake wamepata picha ambayo kidogo inataka kufanania na ile picha chafu. Umeona?
Sawa.
Kwa picha ya mtu ambaye inataka kufanania yule picha ya yule chafu.
Unajaribu kunyosha maelezo.
Kwa sababu tusije kaonekana sisi tumesema kwamba amepatikana muhusika, kumbe sio mhusika. Unakuta hata mtoto hata waziri wa China. Sisi tukaja tukawekwa ndani tugeza wote miaka 30 30 na faini juu. Umeona? Inakuwa sio shikaji. Kwa tunasema kwamba
Kwa maana yake hapa tunasema kwamba ile picha chafu ambayo ilivuja mitandaoni kama ambavyo ilifananishwa kwa Kajala,
kwa Kajala wakasema ni Kajala. Sasa tena akajitetea kwamba sio yeye.
akajitetea, amekuja tena mwingine tena amefananishwa nayo.
Wamechukua tena picha nyingine ambayo ina tattoo na kichwa ambayo kinafanana na ile ya na kwa sababu anaweza kaja kusema sio mimi, wameedit. Kwa sababu mimi hiyo tattoo sina, unaona? Kwa sababu kama Kajala asema sio yeye, wameedit na wamekosea kuedit vitu kama vile.
Kana wewe mwoga sana, wewe uweza harakati.
Na jaribu kuweka ina maana yake hapo ni hata sheria unakuja kukamatwa sasa kwamba hapana, mimi kasikilizeni vizuri, unakuwa na confidence ya kusema kasikilizeni vizuri nilivyosema mimi. Lakini ukisema kwamba tumempata muhusika, kwa hiyo maana yake uko, yani umesha confirm kwamba ndio yeye kwa 100%. Kwa hiyo maana yake hata huna cha kujitetea.
By the way, kwamba huyu mdada bwana aliyeonekana kainama, ana tattoo ambayo pia huyu mdada yupo nayo.
Yeah. Yeah, kabisa.
Pia nywele ni kipilipili fulani hivi, hata huyu dada pia.
Kipilipili na ukiangalia
Huyu hapa akisha inama hivi sana fanana na Kajala kabisa.
kabisa kabisa yani. Alafu na kichwa kama Kajala, alafu yani ukiangalia kuna mfanano kwa asilimia kama 90 kitu hivi. Umeona nywele zilivyo hizo za huyo mdada na yani kila kitu wanafanana. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba kwenye hili swala kama vile linaenda kama vile tunaweza kusema kwamba Kajala anazidi kushinda kwamba sio yeye, umeona? Kwa sababu ya kupatikana kwa huyo hapa mdada ambaye inaonekana ana mfanano mkubwa sana na Kajala.
Lakini vile vile imeweza kupostiwa picha nyingine ambayo ni ya huyu huyu mdada, zile tattoo ambazo ziko kwenye wowowo.
Yeah. Sawa. Kwenye upaja.
Kwenye wowowo hapa, kwenye wowo kabisa hapa hivi.
Paja paja panda panda juu.
Hapo sio paja.
Ni paja hilo.
Hapa ni kwenye wowowo.
Okay.
Kwenye wowowo hapo inaelekea kama kwenye kiuno fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo bwana, watu waliotazama ile picha ya yule mwanamke ambaye ameinama na mwenzake wakadai ni Kajala na Paula, basi ile tattoo ambayo inaonekana pale ya pia huyo mwanamke bwana, kuna picha hapa ambayo hatuwezi tukaiweka kwa sababu kidogo na yenyewe ameonekana kama amevuavua kidogo, au sio?
Wakadai ni wakina Kajala. Ya nyota nyota zile. Yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya kutoa hizo nguo, basi ile tattoo pia inaonekana kwamba zile nyota tatu na mpangilio wake ambao unaonekana kule na hata hapa uko hivyo hivyo.
Inaonekana zile nyota zile. Kuna nyota tatu. Kwa na hapo Iko hivyo hivyo. Nyota ya kubwa katikati, kuna nyota kubwa kwenye ile picha ambayo zilionekana jana, na pia kwenye hii hapa, kwa hii picha ambayo inaendelea kusambaa inaonekana pia kuna nyota kubwa kati ya nyota tatu zile ya katikati ni kubwa. Kwa maana yake watu wanaendelea kusema kwamba wana confirm kwamba yule sio Kajala, bali wanaweza kawa ni mtu mwingine kabisa, ambao ndo hizo picha ambazo zinaenda kusambaa zingine mpya.
Du, mambo ni mazito.
Mambo ni moto sana. Kwa hiyo kidogo hapo
Na hii yote ni kutafuta kidogo kuweka mambo sawa.
kuweka mambo sawa. Kwa hapo kinacho sana sana.
Mitandao ya kijamii ni hatari.
Hapo kinachojitahidi sasa hivi naona Kajala kama hizi picha anaweza kazipata, anaweza kajabu, anaweza kaposti. Anaweza kaposti kuweza, lakini sasa pia anaweza sasa wewe hata ameshazipata lakini anaogopa. Anaogopa sasa hapa nikisema kwamba ni posti alafu huyu mtu naye sio yeye, alafu nikamchafua labda ni mtu fulani, ikaja kitu ikaja ikawa tukapata kesi nyingine ambayo kidogo mimi nimejisababisha mwenyewe.
Je, kama sio yeye?
Kwa anakuwa makini asije kuharibu.
Sasa hiyo ni kwa upande wa mama.
Na upande wa mama
Kwa upande wa mtoto sasa uthibitisho bado haujapatikana.
mpaka sasa hivi. Yaani kwa mama
Na kwa mama manake panazidi kusafishika kwa sababu mtoto yule wa Kajala pia inavyoonekana hana tatuu yoyote.
ya kabisa.
Hata pia mtoto ambaye yuko kwenye hiyo picha hana tatuu yoyote.
Hana tattoo. Sawa.
Lakini kwa Kajala kitu ambacho kimekuja sasa kikaonekana kwamba hichi ni cha kufoji ni baada ya Kajala yeye kuonekana yuko tofauti na hii kwenye picha, kwamba yeye ana matatuu ambayo huyu mdada hana na nini na vitu kama vile.
Ya ni kweli. Hana.
Lakini nywele za huyu mtoto ndo nywele za Paula ambazo ameonekana nazo siku za hivi karibuni.
Okay.
Watu wanajaribu kufananisha kwamba huyu mtoto bwana, mbona ni Paula, lakini mama anakataa.
Nywele.
Sasa mama akikataa, basi na mtoto sio yeye.
Ya, lakini nywele
Au manake labda hapo kuna mtu mmoja sasa kaeditiwa.
lakini ukiziangalia mimi najitahidi hii hapa nywele zake za ambao kasuka Paula, mimi naendelea kusimama na hawa hii familia. Ile nywele ambayo picha ambayo ilionekana nywele zina brown fulani kwa mwisho, lakini picha ambayo za Paula ambayo nywele zake kasuka zina rangi kama vile nyekundu nyekundu fulani. Kwa maana yake unaona kuna utofauti.
Msuko ni ule ule lakini.
Msuko ule ule lakini nywele tofauti. Umeshanipata? Kwa hiyo hapo kuna brown fulani, alafu hapo kuna uledi fulani. Si umeshanipata? Kwa maana yake hapo pia Paula anaweza kujikataa.
Nimeshapata.
Labda asema kama labda ni msuko wa zamani ambao sisi hatujai kuona, umeona, labda hadi tuende sa chini kule, kwa sababu hawa mastaa wanasuka sana. Unakuta labda ni ashawahi kusuka kipindi cha nyuma lakini sio za hivi karibuni. Umeona, kwa sababu hapa inakataa kwenye rangi. Hapa ina brown lakini hapa inakuwa na rangi fulani kama nyekundu nyekundu na nyeusi.
Na watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba watu wana video,
Ambao za kuonyesha kwamba sio Paula na Kajala.
sio Paula na Kajala.
Okay.
Sasa mambo ni mazito kwa kweli. Huo ndo ushahidi.
Hatari sana.
Wewe sijui una maoni gani, au na wewe kama umepita pita kwenye mitandao ya kijamii huko ukakutana na haya mambo, basi unaweza ukaweka pia hapo neno lako.
Sawa sawa.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.